Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na walillahi alhamdu, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia katika nchi yetu kupatikana usalama, amani. Hili ndo jambo kubwa, japokuwa baadhi ya viongozi wa Kikristo wanasema haki ni bora kuliko amani, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Watukufu wa Uislamu, hakuna kitu kikubwa kama kukataza maovu na kuamrisha mema. Kukataza maovu na kuamrisha mema kunasababisha amani na utulivu katika nchi. Alipiga mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna qauman rakibu safinatan faqtasamu fasara likulli rajulin minhum lahu mawdi' fanaqara rajulun minhum mawdi'ahu bifas qalu lahu ma tasna' qala huwa makani asna'u fihi ma shi't fa in akhadhu ala yadihi naja wa najau wa in tarakuhu halaka wa halaku. Sikiliza vizuri maneno haya yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna qauman rakibu safinatan, hakika ya kundi la watu walipanda jahazi au safina au meli, vyovyote watakavyoita, au boti. Faswara likulli rajulin minhum lahu mawdi', katika ile jahazi ikawa kila mtu ana sehemu yake, yani ana chumba chake kapewa. Fanaqara rajulun minhum mawdi'ahu bifas, mtu mmoja akachukua shoka anatoboa ile sehemu yake. Qalu lahu, wenzie wakamuuliza, ma tasna, nini unafanya? Qal, akajibu akasema, huwa makani asna'u fihi ma shi't, hii ni sehemu yangu nafanya nipendavyo. Fa in akhadhu ala yadihi naja wa najau, wakimkamata mkono wake asiendelee kutoboa, ataokoka na wataokoka wote waliomo katika ile safina. Wa in tarakuhu, na wakimuacha, halaka, atazama, wa halaku, na watazama wote. Hii maana yake nini, watukufu wa Islamu? Maana yake ni kwamba jahazi inayokusudiwa ni hii dunia au huu ulimwengu. Huu ulimwengu ikiwa watu baadhi wanafanya makosa halafu wengine wananyamaza kimya, eti kila mtu khiari yake afanye atakavyo. Hapana, lazima tukiona kitu kinakwenda vibaya tukatazane, kwa sababu hii dunia ukisema wewe umwachie tu mtu afanye anavyotaka ni makosa makubwa. Idha nazala albala yaumu liljamii, Mtume anasema likiteremka balaa linaenea kwa watu wote. La yatruku salih Wala talih, halimwachi mtu mwema wala mtu mbaya. Likishuka balaa linaenea kwa watu wote. Kwa hiyo usiseme kwamba hao hiari yao, acha tu wafanye kitu fulani au waseme kitu fulani, hata kama una hakika kuwa ni makosa, hutaki kukemea. Lazima tukatazane maovu, lazima tuamrishane mema, kwa sababu likishuka balaa litaenea kwa watu wote. Hivi hamjaona nyie ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu, hamjaona mtoto anazaliwa na HIV? HIV mara nyingi inapatikana kwa uzinifu. Sasa mtoto mdogo alizini lini? Ni kwamba kutokana na mabalaa ya wazazi wake kaambukizwa HIV. Kwa hiyo wakati mwingine maovu yakizidi yanaambukiza hata watu wema, mabalaa yake yanaenea hata kwa watu wema. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa.